Tuna haki na wajibu mkubwa wa kumwenzi Mtume Muhammad, mtume ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemwenzi, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemsifu, amemsifu kwa sifa ambazo mtume anastahiki kwazo. Mtu anaweza kusifiwa, lakini akasifiwa kwa kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Waswahili wanaita hivyo. Yaani unamsifu mtu, almuhimu tu umalizane naye. Lakini Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad kwa sifa ambazo Mtume Muhammad ananasibika nazo. Na katika sifa nyingi, mimi leo nitaizungumzia sifa moja. Sifa hiyo wengi tujitathmini, je, tunayo? Tunaenda kweli kama alivyokuwa anakwenda mwenendo wake Mtume Muhammad, hata ikafika Mwenyezi Mungu akamsifu? Ni sifa ya kusifika Mtume Muhammad kuwa na tabia njema. Tabia njema ni adabu, heshima. Mtume alikuwa anaishi na watu wote, mbaya wake, mzuri wake, aliyokuwa na kipato wake na asiyekuwa na kipato, fakiri masikini wake. Mtume alikuwa hamdharau yoyote. Mtume alikuwa akiitwa hata na yule ambaye wewe unamuona si lolote si chochote, basi mtume anamwitika. Mtume alikuwa kukicha lazima watembelee wagonjwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hizi tabia njema ndiye aliyefanya Waislamu wenyewe na makafiri wasiokuwa Waislamu wakamkubali na wakamuitika na wakamfuata kwa vitendo. Na vitendo vyenyewe ni vitendo vya kuwa ana tabia tukufu, ile tabia aliyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika yako wewe Nabii Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Sio una tabia tukufu, yani zile tabia njema mtume alikuwa kavuka zaidi ya tabia njema. Na kama anavyosema yeye mwenyewe, lengo la kutumwa kwake, buithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa mimi nije kutimiza na kueneza tabia njema ambazo Waarabu kabla mabaathihi sallallahu alaihi wasallama, kabla ya kuletwa mtume, walikuwa hawaishi kwa tabia njema. Walikuwa kwanza wanaabudu masanamu na wanamwaga na damu kwa ajili ya kutafuta radhi za kuabudia masanamu. Lakini mwanamke alikuwa hana haki na hana sehemu yoyote katika urithi anapofiwa na mume wake. Mtoto mdogo kadhalika, Walemavu na watu wazima vikongwe. Hawa katika jamii walikuwa hawahesabiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahesabiwa hata ikitokea vita wao hawawezi kuingia vitani. Lakini Mtume Muhammad amekuja kuweka haki sawa kwa wote. Mtume ndiye aliyemkomboa mwanamke. Wanawake kabla ya kuja Mtume walikuwa kuna mila potofu za kuwarithi wanawake kwa nguvu. Akifa kaka mtu mdogo mtu mwanaume, katika zile mila walizokuwa kiishi nazo, basi anamrithi yule mwanamke kwa nguvu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya katika Qur'ani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu la tarithun nisaa karha, enyi mlioamini msiwarithi wanawake kwa nguvu. Haki na utetezi wa haki duniani ameueneza Mtume Muhammad. Hakuna watu watakayeweza kudai kwamba wao watetezi wa haki kama Mtume Muhammad. Kwa ajili hiyo basi ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, fabima rahmatin minallahi linta lahum, ay bisababi rahmatin minallah, kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu za kuzaliwa wewe Nabii Muhammad. Kwa hiyo tunakubaliana kuzaliwa mtume ni rehma. Linta lahum, umekuwa mpole wewe hata kwa wale waliokufanyia uadui umewasamehe. Ni kwa ajili ya rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, kama ungelikuwa msusuavu wa moyo, bandidu kwa lugha ya sasa hivi, kibri, wallahi watu wasinge kusapoti na wala wasingeingia katika dini yako wala wasinge kufuata. Kwa hivyo tunaamini Uislamu duniani umeletwa na umesababishwa na umeenezwa na umeenea na umetapakaa kupitia tabia njema za Mtume Muhammad. Walau kunta fadhan, kama ewe Nabii Muhammad ungekuwa kibri, ghalidha alqalbi, msusuavu wa moyo, la mfadhu min haulik, watu wasingelikufuata. Mwenyezi Mungu akamalizia aya baada ya Uislamu kupata ushindi, dola ya Uislamu kusimama kwa kusababishwa na akhlaqi na tabia njema za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia fa'fu anhum, wasamehe wote waliokukosea. Muislamu anatakiwa awe msamehevu kupitia maandiko haya. Wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote walioyatenda bila kujua. Sasa wamejua, watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu unatakiwa ndugu yako akiteleza kufanya matendo mabaya, usimfungulie milango ya motoni, kumwambia laanatullahi alaika, utakwenda motoni, kafiri mkubwa. Haya hajaja nayo Mtume Muhammad. Mtume aliambiwa wastaghfir lahum, watakie msamaha. Wewe Mtume Muhammad ukiwaombea msamaha hawa kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawasamehe. Washawirhum fil amri, watakapotaka mketi pamoja, mdiskasi mambo, mshauriane katika majambo, basi shauriana nao, usiwaache, ukiwaacha watapotea. Washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ikiwa utaazimia kufanya jambo lolote la kheri, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia maandiko ya aya hii tunashuhudia kuwa Mtume Muhammad, Uislamu kupitia kwake umeenea kwa tabia tukufu.
Na ili kumalizia maneno yangu, tukumbuke hadithi na kisa waqiia, history. Siku moja Mtume Muhammad alikuwa ameketi msikitini na maswahaba zake, akapita bedui. Tukizungumza au tukitaja bedui, yani albadawiyu, mtu anaishi majangwani, milimani, porini, ambaye hana ustaarabu, hakustaarabika. Yule bedui alipopita akakuta Mtume ameketi na maswahaba zake, basi akafungua zipu yake, akasimama kwenye ukuta wa msikiti, akaanza kukojoa. Tunafahamu kuwa mkojo ni najisi, kwamba swala zetu zatakiwa zikisihi kwamba sisi wenyewe tuwe wasafi, mavazi yetu yawe masafi, na sehemu ya kuswalia iwe safi. Sasa yule bedui akaanza kupiga risasi zake pale msikitini, jambo ambalo liliwakera maswahaba wa Mtume Muhammad, ikiwepo Umar ibn al-Khattab, mpaka pua ikawa inamtetemeka, anatamani amkamate amtafune. Basi wakati wamesimama wanataka kumwadhibu, Mtume Muhammad akamwambia, mwacheni huyu. Vipi ya Rasulullah, tunamwacha mtu ameunajisi msikiti? Mtume akatoa suluhisho au solution, akamwambia maswahaba wake, haina tatizo, chukueni ndoo iliyojaa maji mumwagie pale mahala alipokojolea, patakuwa pamesafishika na pametoharika. Mtume akasema maneno haya kuambia maswahaba zake, innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina, hakika nyinyi mmeletwa ili mtimize tabia njema za kuwa wapole, kufanya wepesi kwa yale mazito, nyinyi muyafanye wepesi. Walam tubathu muassirina, na wala hamkuletwa nyinyi hii dini kuifanya iwe nzito. Inna hadha dinu yusru, hakika dini hii ni nyepesi sana, dini ya Uislamu. Sio yale maneno ya wanaosema wasemaji kwamba Uislamu umemshinda fisi. Haya maneno yanapingana na kauli ya Mtume Muhammad. Hakika ya hii dini ni nyepesi. Walan yushada dina ahadukum illa ghalabahu, na hawezi kushindana na kuvutana yoyote na dini isipokuwa itamshinda. Dini itakushinda ndugu yangu. Ukileta usalafi wako usiokuwa na maana na uwahabi wako, kila kitu haramu, bid'a, hey. Kesho na kesho kutwa ndo nakukuta unapiga mirungi na bangi zako. Dini nyepesi. Wala yushadda dina ahadukum. Mafunzo ya Mtume yanasema fasadidu wa karibu, fanyeni kati na kati, fanyeni ukaribu kwa wastani, ala kadri alhal. Waiteni watu katika Uislamu pasi na kuwakera, kuwatisha, kuwafosi. Kaeni nao, waelimisheni. Hii ndio dini anayokusudia Mtume Muhammad. Bu'ithtum muyassirina walam tub'athu muassirin. Yule bedui alipoachwa alijua leo nakufa, wala sifiki nyumbani, hapa ndo mwisho wa maisha yangu. Baada ya kuachwa ikabidi bedui ageuke nyuma, atafakari, mimi nilitaka kupata kichapo, lakini kuna mtu hapa kaniamulia, nimenusurika mimi, kwa nini siende kumshukuru? Bedui kakumbuka shukurani, Yule ale unajisi msikiti. Wale maswahaba wakajua anarudi mara ya pili tena, wakachachamaa. Mtume akamwambia mahlan, taratibu jamani, tulieni, mna nini? Haya, unasemaje bwana wewe? Akamwambia mimi nimekuja na maswali yangu mawili, tunaomba niwaulizeni mnijibu. Kwanza naomba radhi kwa kitendo nilichokifanya.
Pili, nauliza mimi nimefanya jambo baya, nimenajisi hekalu lenu, na ghadhabu na hasira mlizokuwa nazo ningekufa leo, ila kuna mtu kati yenu ameniamua, afu mkamsikiliza, mkaacha fujo zote mkamsikiliza. Yule ni nani? Akamwambia, unataka kujua jina lake? Akamwambia, yule ni Muhammad ibn Abdullah, mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Sasa huyu Muhammad mimi ndio nilomsikia katili, mtu mbaya, hafai, jeuri, ndio ana upole namna hiyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bedui akasilimu, kwamba anashuhudia kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na ninashuhudia kwamba Nabii Muhammad kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu.